Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, niwakaribishe tena katika mfululizo wa tafakari zetu za neno la Mungu kwa siku za Jumapili. Tafakari hii inalenga masomo ya Dominika ya 28 ya mwaka C wa Kanisa. Somo la kwanza linalotuongoza katika tafakari hii ni kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 aya ya 14 mpaka ya 17. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 17. Kabla sijasoma haya maneno, kwanza nikupe utangulizi wa habari tunayoipata kabla ya kuanzia mstari wa 14 mpaka 17. Yaani tuseme kuanzia sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Na pengine ningelikuomba uchukue Biblia yako, mimi nitatoa kwa ufupi, usome na kupata moja kwa moja. Ilikuwa hivi. Kulikuwa na bwana mmoja, kamanda wa jeshi la nchi ya Syria, ambaye alifanya kazi kubwa sana huko Syria ya kupigana vita kama kamanda wa jeshi. Na pamoja na mafanikio ya kijeshi, alikuwa na shida moja. Alikuwa na ukoma uliokuwa unamsumbua, na hivyo hakuwa na amani sana katika maisha yake. Sasa katika nyumba yake kulikuwa na msichana mmoja mtumishi ambaye kimsingi alitekwa kutoka nchi ya Israeli wakati ule katika vita ambavyo huyo jemedali au kamanda wa jeshi alikuwa anapigana vita hivyo. Huyo msichana akawa mtumishi, akawa anamsaidia mke wa kamanda huyo wa jeshi kwa jina la Naaman. Huyo binti akamwambia yule mke wa yule kamanda Naaman kwamba katika nchi alikotoka ya Israeli kuna mtu anaweza kumponya ugonjwa wake. Na hivyo huyo Naamani akamwambia mfalme wake, mfalme wake akamwandikia barua, akaenda kule Israeli. Na kule kwa ufupi akakutana na nabii wa Mungu aliyeitwa Elisha. Lakini nabii wa Mungu huyu aliyeitwa Elisha kimsingi hakukutana naye uso kwa uso. Nabii kamanda huyo Naaman alipokaribia kwa Elisha, nabii Elisha akatuma ujumbe kwamba waende wamwambie huyo kamanda wa jeshi kutoka Syria ajitumbukize au aoge katika mto Jordan mara 7, ajitumbukize na kuoga mara 7, na hivyo ugonjwa wake utapona. Kimsingi Naaman alikata tamaa, akasema mbona kwetu kuna mito mingi na maji mazuri pengine kuliko mto Jordan, ingeweza kupona kama ni hivyo. Na yeye Naaman huyo kamanda wa jeshi la Syria alitegemea kwamba labda Elisha atamwekea mikono, atasali kwa jina la Mungu wake huyo Elisha na apone. Lakini watumishi wake wakamsihi, je, huyu mtumishi wa Mungu angekudai kitu kikubwa zaidi ya hicho sungefanya? Sasa kuoga tu kujitumbukiza katika mto Yordani ndiyo iwe shida? Sasa somo la leo linaanzia hapo, tusikie kilichoendelea. Basi Naamani akashuka akajizamisha katika Yordani mara 7 kadiri ya neno la mtu wa Mungu. Mara nyama ya mwili wake ikarudi kuwa nyama ya mwili wa mtoto mdogo, akatakata. Hapo akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na msafara wake wote. Alipofika akasimama mbele yake na kusema, sasa nimetambua kuwa hakuna Mungu duniani kote ila katika Israeli. Basi nakusihi upokee zawadi ya mtumishi wako. Kama aishivyo Bwana ninayomtumikia, sitapokea kitu. Akajibu Elisha. Naamani akamshurutisha, lakini yeye akazidi kukataa. Naamani akasema, kama umekataa, basi umruhusu mtumishi wako achukue udongo kadiri ya mzigo wa nyumbu wawili, kwa maana mtumishi wako hatatolea tena miungu wengine sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu, isipokuwa kwa Bwana peke yake. Neno la Bwana. Wapendwa, Wanataifa la Mungu mnaofuatilia tafakari hii, somo hili mmeona nilipoishia kwenye utangulizi ule na jinsi simulizi lilivyokuja kwenye somo hili la leo. Naamani kwa yeye akakubali, akajitumbukiza, akajizamisha katika mto Yordani mara 7 na akawa ametakata. Matokeo ya kitendo hicho yalikuwa ni nini? Baada ya kutakata ngozi yake iliyokuwa imeharibika sababu ya ugonjwa ule ambao ulikuwa ukoma, basi kadri ya Biblia hii, baada ya kuona ameponywa, aligeuka kiimani. Kwanza, kitu cha kwanza aliamua kwenda kutoa shukurani kwa yule nabii Elisha. Nabii Elisha alikataa kupokea hizo zawadi. Kwa nini nabii Elisha alikataa? Hakutaka yule kamanda Naamani aweze kuamini kwamba au afikiri kwamba aliyemponya ni nabii Elisha. Elisha alitaka asipokee zawadi hizo kusudi huyu Naamani ajue kwamba ni Mungu aliyemponya wala si Elisha, kwamba Mungu anafanya kazi kupitia mikono ya Elisha. Hiki kitu kimenitafakarisha sana. Pengine sisi tukiwaombea watu labda wakapona, au tukafanya kitu chochote cha kimungu kwa mtu na akaleta zawadi, ni wazi sisi wengi huwa tunapokea, hakuna anayekataa. Lakini kuna changamoto nyingine. Ukiangalia kwa mfano watu wanaoponya watu kwenye matelevision au kwenye makongamano, madhehebu mbalimbali, watu watakwambia leta sadaka, au wengine watawaambia kisha unaleta zawadi kwangu. Nadhani hii iwe fundisho kwa watumishi tunaofanya kazi ya Mungu. Tunapofanya utume kwa mtu tukamwombea au tukamfanyia tendo fulani la kimungu, zawadi sawa tupokee, lakini tujue kwamba haya tunayoyatenda ni Mungu anayeyatenda kupitia sisi, tusije tukalisahau hilo. Lakini kitu cha pili ambacho tunakiona kwenye somo hili ni lile nilichogusia kuhusu imani. Akasema hivi yule baada ya kuponywa, yule Naamani kamanda wa jeshi la Syria, sasa nimetambua kuwa hakuna Mungu duniani kote ila katika Israeli. Nimetambua kuwa hakuna Mungu duniani kote, maana yake anayeweza kutenda mambo haya kama Mungu huyu wa Israeli. Na ndiyo maana alipotoa zawadi kwa Nabii Elisha, Nabii Elisha akakataa, akamsia, akamshurutisha, akakataa. Akasema basi kama ni hivyo, naomba nichukue udongo ambao unaweza ukabebwa na nyumbu, wanyama wale wawili ambao aliwatumia katika safari yake, ila aende akatengeneze madhabahu ya kumwabudu huyo Mungu wa Israeli. Kwa hiyo naona sasa Naamani vitu vile vinatendeka katika maisha yake. Anaponywa ugonjwa wake huo wa ukoma, lakini namba mbili, na imani yake inabadilika, inaenda kwa Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu ambaye ni mmoja. Anaachana na ile miungu aliyokuwa anaiabudu kule kwao Syria. Kimsingi ilikuwa inaitwa, alikuwa Mungu aliyekuwa ni mwabudu alikuwa anaitwa Rimon. Anaachana naye. Kwa hiyo naona matatizo yake ya ukoma yanapopatiwa ufumbuzi, shida yake anayokuwa nayo inapoisha, anaona huyu ndiye Mungu wa kumfuata. Anakuwa na imani na Mungu huyo. Tujiulize sisi pengine katika maisha yetu, Mungu anapotutatulia matatizo yetu, mfano magonjwa, pengine shida za kifedha, mtu umekuwa na matatizo katika maisha, labda katika ndoa yako, au pengine ni mwanafunzi, masomo yamekuwa magumu na muomba Mungu lakini unafaulu mtihani, au umekuwa na matatizo. Tuna matatizo mengi, kila mtu ajitafakari hapo. Fikiria Mungu amekutendea nini. Baada ya hayo matatizo kuisha, huo unajikabidhi kwa Mungu. Huo unaona kwamba Mungu amekusaidia, sasa ngoja niambatane naye zaidi, hata kama nilikuwa namkosea hapa na pale, kumwomba Mungu kwamba nakuomba nibaki na wewe, ulionifanyia ni makubwa haya. Au huwa tunasahau.
Ni wazi kiukweli kuna ambao vitendo kama hivi vya Mungu kuwafanyia makubwa wanamrudia Mungu, wanaambatana na Mungu zaidi kuliko kabla. Lakini wapo wengine ambao wanasahau kila kitu Mungu alichowatendea. Mungu anapotendea makubwa iwe ni chanzo cha kutukaribisha zaidi na kuwa karibu pamoja naye, pengine tukifuata mfano huyu wa kamanda wa jeshi la Syria Naaman. Sasa twende somo la pili ambalo nakuomba utalisoma, utatafanya tafakari tofauti, tafakari binafsi. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya pili aya ya 8 mpaka ya 13. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya pili aya ya 8 mpaka ya 13. Fanya tafakari binafsi. Naenda somo la Injili ambalo natoka Injili ya Luka sura ya 17 mstari wa 11 mpaka 19. Somo hili ni mwendelezo wa tafakari ya Jumapili iliyopita. Habari za mitume kumwambia Yesu aongezee imani, mitume kuambia Yesu kuambia mitume kwamba wawe wanyenyekevu katika maisha, wanapotenda kitu fulani bado wawe wanyenyekevu kwamba ni watumwa wasiokuwa na faida. Kumbe tulipoachia hapo kwenye tafakari hiyo, mstari huu wa 11 mpaka 19 unasomeka hivi: Yesu na wanafunzi wake walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajioneshe kwa makuhani. Ikawa alipokuwa akienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akasema, hawakutakaswa wale wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana. Wana taifa la Mungu. Somo hili lina ufanano na somo la kwanza tulilotafakari. Linaongelea pia watu 10 wenye ukoma. Kule tuliona Naaman aliyekuwa mtu mmoja mwenye ukoma. Ukoma ulikuwa ni ugonjwa ambao ulikuwa unawafanya watu wawe na mahangaiko makubwa sana. Watu walitengwa, usingeweza kuwa na watu ukaishi nao na watu wengine. Watu wenye ukoma ilibidi kwanza, kama una ukoma unaachia nywele zako hivi, vaa nguo ambazo pengine zimechanika, na ulipokuwa watu wanakukaribia unapiga kelele, mimi nina ukoma. Kwa hiyo waliishi kwa kutengwa, maisha yalikuwa magumu kweli. Hao watu 9 walikuwa ni Wayahudi, mmoja alikuwa ni Msamaria. Wasamaria na Wayahudi walikuwa hawachangamani au hawawezi kukaa pamoja kwa sababu za kihistoria, walikuwa na ugomvi fulani na Wayahudi waliwadharau Wasamaria. Lakini ugonjwa wao wa ukoma uliwafanya wawe kitu kimoja. Lakini hao watu pia wakatambua kwamba Yesu anaweza akawaponya, na wanamwambia Yesu, mwana wa Mungu, utuhurumie. Na yeye anaonea huruma, anafuata sheria za wakati ule, anawaambia wakajioneshe kwa makuhani, kwa sababu kujionesha kwa kuhani ndiye angeweza kudhibitisha kwamba umepona. Sasa wako njiani wanaenda, wanaponywa. Mmoja tu anarudi ambaye alikuwa ni Msamaria. Inataka kutufundisha nini hii? Kwamba huyu Msamaria alikuwa mtu wa shukurani kwa Yesu aliyemponya. Na unaona kitendo alichokifanya alipokuja, aliinama kimsingi akamsujudia Yesu. Akamsujudia Yesu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa ni Msamaria. Ni kama aina fulani ya kuabudu. Anaona huyu Mungu amemtendea makubwa.
Na Yesu anamwambia nenda zako, imani yako imekuokoa. Sio kukuponya, maana yake imani imemuokoa. Imemuokoa nini? Kumponya ugonjwa wake wa ukoma, lakini vile vile hata kiimani. Huyu Msamaria alikuwa hamwabudu Yesu, lakini unaona anakuja ile kwanza kumwangukia kifudifudi na kumwabudu pale, ni imani tayari imeshageuka kutoka yale aliyokuwa anaamini, anamwabudu Yesu kama yule Naamani, kamanda wa jeshi la Syria. Wapendwa na taifa la Mungu, ni sawa na lile somo la kwanza. Mungu anapotendea makubwa, tumwabudu yeye na tushikamane naye. Lakini kitu cha pili ambacho napenda kukiongelea, Luka anataka kutuonesha kwamba vile vile katika maisha wale Wayahudi waliokuwa wamemkataa Yesu wana sasa ujumbe wa Yesu unaenda kwa watu wengine na kuwafanyia mambo makubwa katika maisha. Pengine hata sisi tunaweza tukawa tunaona kwamba labda ndio Wakristo tunaoshikamana na Yesu na kadhalika. Pengine tunaona wengine pengine hawana thamani katika maisha, au sisi ndio bora, lakini tusipomkubali Yesu watu wengine wanamkubali, na tuje tukashangaa tukaenda mbinguni, wale pengine ambao tunaona ni watu baki au watu tunaowadharau kiimani wako kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kitu kingine, wakoma hawa 10 wanawakilisha watu wote wa Israeli, lakini vile vile hata sisi binadamu wengine wote. Ukoma unawakilisha hali ya dhambi, magonjwa mbalimbali tunayokuwa nayo yanayotutenga na Mwenyezi Mungu. Na hivyo Luka anataka kutueleza kwamba sisi sote tunahitaji uponyaji kutoka kwa Yesu. Tuna dhambi, tuna vitu vingi vinavyotutenga na Yesu, vitu vingi sana. Tuwe na imani, na tukitaka kupata uponyaji wa kweli, hebu tuende kwa Yesu. Tusiende sijui kwa waganga wa kienyeji, tusiende sijui kuwa na imani za ajabu ajabu. Twende kwa Yesu, atatufanyia uponyaji. Nimalizie na neno la shukurani kwa msitizo pia. Tuwe watu wa shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anaponifanyia makubwa, ninaonesha shukrani zangu kivipi? Wazazi wetu waliotulea, walimu wetu waliotufundisha, watu tunaoishi nao ambao wametutendea vitu mbalimbali, tu watu wa shukrani kivipi? Kuna mtu anaweza kukutana maliza hata miezi 6 hajampigia simu hata mzazi wake au hata kumtumia message, lakini marafiki zake ni kila siku tu hata anaweza akaongea nao au akafanya mawasiliano ya kila aina, hata kuwasaidia pengine. Kufanya hivyo maana yake ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Tumalizie kwa kusema hivi, Mungu ni mkubwa katika maisha yetu. Hebu tuandamane naye, tushikamane naye na tumuombe azidi kutusaidia imani yetu izidi kukua kupitia yale anayotutendea. Na hata asipotutendea mengi ambayo tunaona moja kwa moja, japo yapo, tuendelee kushikamana naye na tuzidi kumwomba atuponye ukomo wa kiroho tunaokuwa nao, hata ukomo wa kimwili tunaokuwa nao, magonjwa tunayokuwa nayo, tuwe na imani kwake naye atatuponya. Tuombeane. Nikutakia kila jema katika maisha yako ya kila siku, na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.